Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu ambao wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora, ndugu zangu wa elimu ya mitishamba na afya iliyokuwa bora, leo nimekuja na somo ambalo watu wengi walisubiri sana, somo ambalo ni dawa nzuri sana ya dawa za biashara, lakini pia ni dawa nzuri sana ya dawa za mvuto. Hii dawa unajua ni dawa gani? Subhanallah. Hii dawa inajulikana kwa majina mengi sana. Inajulikana kwa jina la itinginya. Itinginya. Itinginya ni dawa ambayo ni nzuri sana. Hii dawa kwanza ni nyekundu. Asili yake hii dawa ni nyekundu. Ni dawa miongoni mwa dawa ambazo ni nzuri sana katika mfumo wa biashara. Ni dawa miongoni mwa dawa nzuri sana katika hali ya kujifungua mwili wako. Ni dawa miongoni mwa dawa nzuri sana katika dawa katika biashara zako. Ni katika dawa nzuri sana ya kuondosha nuksi na vijicho katika mwili wako. Ni dawa miongoni mwa dawa nzuri sana ambazo kama utaitumia mara kwa mara, insha Allah utaona mafanikio yako hapo baadaye insha Allah, kwa sababu kuna dawa ambazo unapotumia huwa zinakinzana na mambo ya kisheitani, huwa zinakinzana na mambo ya sihiri, mambo ya uchawi. Kuna dawa unapotumia mara kwa mara, ukiwa unaoga dawa mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, kiasi ambacho mpaka dawa zikakukolea ndani ya mwili wako, kuna vitu vya ajabu vingi sana vitagundua, vingi sana vitagundua. Kwa nini? Kwa sababu wachawi wanapologa watu muda mwingine wanatumia dawa hizo hizo, hasa zile ambazo zenye kupiga na kuopoa. Tunapokusudia dawa zenye kupiga na kuopoa, zipo nyingi. Kuna dawa ambazo unaweza ukaloga, kuna dawa ambazo unaweza ukatibu. Si nimeeleweka hapo? Sasa unapotumia hizi dawa zitakusaidia biidhnillahi taala. Almuhimu, tumia katika hali ambayo ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye shirki, shirki sio nzuri. Usifanye shirki, hakika shirki sio kitu kizuri. Usifanye shirki kwa sababu ya shirki ni katika kitu ambacho kinamkasirisha Mwenyezi Mungu. Tumia kwa kumwelekea Mwenyezi Mungu, tumia kwa kujitibu kupitia kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itinginya ni dawa. Hii dawa ya itinginya inachotaka kufanyika ni kitu kimoja. Kama wewe unaifahamu sawa. Kwa mtu ambaye asiifahamu itinginya, nenda katika maduka ya dawa za asili. Utapofika katika maduka ya dawa za asili, mwambie ndugu yangu, naomba dawa ya itinginya, atakupatia dawa ya itinginya. Inapendeza zaidi ya kupa dawa ya itinginya na wewe uamini kama dawa nyekundu. Atapokupa hiyo dawa ya itinginya nyekundu, ichukue, rejea nayo nyumbani kwako. Utapokuwa rejea nyumbani kwako, tumia hiyo itinginya kuogea katika mwili wako. Kuna siri kubwa sana watu wengine huwa hawaijui. Wengi wa watu wamezoea kuchukua dawa, anatia katika ndoo ya maji afu anaenda kukoga. Lakini miongoni mwa siri nzuri ya dawa, ukipata dawa kama atakukoga, ichemshe ile dawa. Chemsha haswa ile dawa. Chemsha, ichemshike haswa. Hata ikiwa ndogo kiasi gani, chukua sufuria zima la maji lile, ichemshe. Chemsha, chemke haswa. Baada ya kuchemsha, chukua kikombe chako kimoja, kunywa kidogo tu. Then baada ya hapo, kitachobakia baada ya hapo, chukua ile dawa ambayo umechemsha, tia katika ndoo yako ya maji ya kukoga, nenda kaoge. Zingatia tu, kabla ya kunywa kidogo, kabla ya kuoga, ni wiza, mwelekea Mwenyezi Mungu kwa shida ambayo wewe unayotaka tatulike kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utatia nia zako vizuri kabisa, then baada ya kutia nia zako vizuri, utatumia kwenda kuogea hiyo dawa. Utaoga sehemu ambayo siyo chooni, sehemu ambayo siyo chooni. Kama sehemu zako nyumbani kwako uwani kuna sehemu nzuri ya kuoga tofauti na choo, naenda kajimwagie hiyo sehemu, kaoge hiyo sehemu ambayo sio chooni. La hasha, sehemu ya kuoga hauna zaidi ya choo, basi tia kwenye beseni, jifungie chumbani kwako, tumia kujipakaza pakaza mwili mzima. Insha Allah, mwelekee Mwenyezi Mungu, tumia hivyo kutwa mara mbili, asubuhi na usiku, asubuhi na usiku, asubuhi na usiku. Tumia walao kwa siku 7 mpaka siku 21 kwa nia utakazoziweka wewe, mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtupi mja wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia majambo yako. Ninachokuomba tu, tumieni itinginya katika hali zeni hiyo, na insha Allah itawasaidia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho ni kuombe tu, kabla ya subscribe, usahau kusubscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.